Tuko na Said Van Msumi ama mhariri wa michezo East Africa Radio. Said Van Msumi, bwana, swali letu leo ni jepesi tu. Kwenye mashindano ya AFCON yanayotarajiwa kuanza Januari 20, Januari 13, ni timu gani nne ambazo unazipa nafasi za kuwa mabingwa kwenye mashindano hayo?
Nafikiri cha kwanza lazima uweze kutoitaja timu kusita kutoitaja timu ya taifa ya Morocco, Simba Milima ya Atlas. Wamekuwa na msimu mzuri mwaka 2022 hususan chini ya kocha Walid Regragui. Kikosi chake, performance yake, unaweza kuona kwamba ni timu ambayo namba moja lazima niipatie yenyewe, lakini namba mbili, muda mrefu sana hatujashuhudia bado kuwa timu mwenyeji kuchukua ubingwa ama taji la AFCON ni makala ya 34. Kwangu mimi pia naiona Ivory Coast ikiwa ni timu ambayo inakwenda kama mwenyeji ambaye anaweza kutafutia kitu katika michuano hii. Kumbuka mwaka 2006 ambaye alifungwa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty dhidi ya timu ya taifa ya Masri. Fainali ile ndio ikopo ya mwisho kutoa mwenyeji kuwa bingwa, lakini baada ya hapo hakuna bingwa tena yoyote ambayo kuwa mwenyeji kuwa bingwa. Kwa hiyo ni timu ya pili ambayo inaipatia nafasi kubwa sana, lakini timu nyingine ambayo kwangu mimi naona haipewi nafasi kubwa sana, lakini inaweza kwenda kushtua, huwezi kuiacha kutaja timu ya taifa ya Nigeria, Super Eagles. Mara nyingi mwalimu Gernot Rohr tangia aweze kuichukua kikosi hichi, marehemu Stephen Keshi kuchukua ubingwa pale nchini Afrika Kusini, natarajia kwamba Nigeria inaweza ikawa ni timu ambayo inaweza kashtua kidogo katika michuano hii. Na timu ya tatu kwangu mimi basi huwezi kuiacha timu ya taifa ya Algeria. Kikosi chao cha dhahabu taratibu kinaanza kuondoka, lakini bado wapo wachezaji ambao unaweza kuwaona kwamba ni lulu katika timu ya taifa ya Algeria, mabingwa mwaka 2019 na wapatia nafasi. Lakini timu nyingine ambayo inaweza kidogo ikaleta ushindani basi ni timu ya taifa ya Tunisia. Ni miongoni mwa timu ambayo watu wengi inawezekana kwamba alam hawawapi, lakini kwenye safari hii na yenyewe wanaweza kuonyesha kitu.
Nashukuru sana.